Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Nasoro bwana, leo nimekufuata kwa ajili tuzungumze michezo, sasa tuzungumze vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye ligi yetu na mashindano mengine kama CRDB. Tunaona vurugu bado zinaendelea kwenye viwanja vya michezo, hasa kwenye mechi ile ya CRDB, napo tumeshuhudia pia vurugu zikiendelea. Kuna machupa yanarushwa uwanja, yanarushwa kutoka jukwaani kuelekea ndani ya uwanja. Tunaona mamlaka bado hazijapaza sauti mpaka hivi sasa. Nyie wana michezo mnaongea nini kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea?
Hili sisi tulikuwa tunalijua muda mrefu kwa litaenda kutokea na itazidi kwenda mechi moja baada ya nyingine, kwa sababu ujue kama baadhi ya viongozi wakishaanza kutoa tamko la vurugu, kanuni ya mashabiki huwa hawaachi, wanaendelea. Hili lilitokea Zanzibar ndio lilianza. Sawa, Zanzibar lilianza kwa mashabiki wa Simba kuwazuia mashabiki wa Yanga. Tukajua kule kule Zanzibar kuwa wamefanyaje, wamemaliza. Wamekuja kwenye ligi kuu. Sawa, tuliona mechi ya ligi kuu Simba na Singida. Baada ya mechi kuisha, mashabiki wa Simba wakawa wanampiga makopo nani? Soa. Ila shirikisho mpaka leo lipo kimya. Tumeenda kuiangalia mechi ya nusu fainali Simba na Singida wao. Simba bado mashabiki wa Simba wanaendelea kutia vurugu viwanjani. Wameenda ile mechi mpaka refa alisimamisha kama dakika 2 mpaka 3. Kwa sababu ya vurugu, chupa zinafanyaje? Zinarushwa. Hatujaona masaa 72, hatujaona si bodi ya ligi kutoka, hata shirikisho mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa shirikisho hili swala wanalichekelea na wanalipenda hizi vurugu kwenye viwanja vya mpira. Maana sasa hivi wenzetu washaacha kucheza mpira, wanaanza vurugu. Na hii vurugu inakuja baada ya kuaminishwa. Si ushaelewa? Kwa sababu viongozi wa Simba waliwaaminisha mashabiki wao kwa mwaka huu anachukua kila kombe, na wakati kumbe timu yao bado.
Ni kweli timu bado inatengenezwa
Simba sasa hivi akikwambia timu inatengenezwa, huyo mtu akikwambia timu ya Simba inatengenezwa, muangalie vizuri, ana akili timamu au ana akili kidogo? Kwa sababu Simba sasa hivi inafika miaka 90 na kitu. Kwa hiyo timu ina miaka 90, unakwambia inaenda kutengeneza timu au inaenda kujenga timu?
kwa maana ya mabadiliko ya mpira kwa sasa, wanaenda kwenye mpira wa kisasa.
Na ndio maana nikakwambiaje, ukimuona mtu wa Simba anakuambiaje tunatengeneza timu, muangalie ana akili timamu. Timu ina miaka 90, unaenda kutengeneza timu gani? Huyo ujue akili yake imefeli. Si ushaelewa? Ukimwona mtu kama huyo mjue akili yake imefeli. Haiwezi mtu ana miaka 90 akwambia anaenda kutengeneza timu. Huyo ni mwehu. Si ushaelewa? Wanakaa kufanyaje? Kudanganyana. Nimekuambia tokea siku zote unanihoji, nilikwambia Simba hachukui kombe lolote.
Amehamia kwenye ligi sasa, nguvu zinahamia huko.
Hata kwenye ligi hana wachezaji quality kwenda kuchukua kombe. Labda aende kuiba kikombe cha kahawa.
Hawana soro.
Nakwambia labda aende kuiba kikombe cha kahawa, hawezi kuchukua kombe lolote.
Wanaenda kutangaza ubingwa Juni 15. Tuna siku 14 tu. Ubingwa utangazwe na wekundu wa Msimbazi. Wao wanavyodai.
Kama wataenda kutangazwa tarehe 15 ubingwa, kama ubingwa kupewa atakuwa mabingwa. Si ushaelewa? Kama ubingwa kupewa atakuwa mabingwa. Ila kama ubingwa kwenye pichi, Simba hawezi kupata ubingwa. Kubali maneno yangu anakuambia.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Simba hana timu ya kuifunga Yanga. Simba hana timu ya kuifunga Yanga. Simba angekuwa na timu ya kuifunga Yanga asingejivunja. Simba na Singida akajivunja. Na hii nilianza kukuambia siku nyingi. Na clip ipo, nilikwambia Simba hawaendi kwenda kumfunga Singida. Simba wanatukimbia. Na umeenda kuona hujaona?
Hilo umeliona mapema Nasoro.
Mimi nilianza kuliongea siku nyingi, tokea muda mrefu naongea. Hawa hawaji kucheza na sisi, wanaenda kujivunja. Na kweli Simba wamejivunja. Simba wamejivunja. Na hawezi kucheza na Yanga. Nataka nikuambie, bodi ya ligi waseme tu tunachokitaka sisi, sisi twende tarehe 15.
Waseme mnachokitaka nyie.
Sisi tushatoa masharti. Hata kama leo shirikisho wanafuata masharti yetu, sisi tunatia timu.
Mnaingiza timu uwanjani.
Hata tuambiwe bado siku moja. Bado siku moja tarehe 14 tu shirikisho waseme sisi tunachokitaka kile mnachokitaka Yanga Afrika iki hapa tarehe 15 sisi tunakwenda na tunawafunga.
Jiamini kupitiliza Nassoro.
Sio Simba. Sisi tutafungwa na watu wote, sio Simba. Hawa madereva bodaboda wakusanyike wataifunga Yanga, lakini sio Simba.
Kama unaidhihaki
Sio kuze haki. Sisi ndio timu tulioifunga mara nyingi duniani. Hakuna timu tulioifunga mara nyingi ni Simba. Na ndio timu tuliofunga goli nyingi Simba. Kwa hiyo tuambiaje sisi tuiogope Simba? Simba ndio anaiogopa Yanga. Leo hii hapa shirikisho wafate matokeo anayotaka Yanga. Yanga aende kucheza, hawezi kumsikia hata Simba mmoja anakuambia anaitaka Yanga. Hakuna.
kwa haya maneno tunayoyasikia ni maneno ya kujihami
Kwani mashabiki wengine wa Simba waanze kuwasikia tayari washakata tamaa? Hamwasikii mitandaoni mashabiki wengine wa Simba?
kwa kuwa wametolewa nusu fainali ya CRDB Federation Cup.
Hakuna shabiki wa Simba asiojua kama Simba kajivunja.
Walijituma, lakini
Kajituma nini? Nani kajituma? Hivyo Singida ende kumfunga Simba goli 3 wewe na kuingia akilini. Simba kajivunja.
unataka kutuambia ile mechi imeuzwa
Simba ameuza mechi.
kwa Singida hiyo
Kamara makusudi kadanganya. Kamara hajagongwa na mtu yoyote. Anakuambia kaumia kajivunja. Sawa. Kaja kujivunja Shamalo. Kajivunja. Sawa. Nao wote hao wamejivunja. Wanajua wana wasiwasi tarehe 15 ya labda Yanga wanaenda kuingiza timu. Hata mechi ya kwanza tarehe 8 imevunjika ya Simba. Wachezaji wengi wa Simba walijivunja kwenda kukutana nani? Na Yanga Afrika. Na sasa hivi kabla Yanga wanasema wacheze, lakini wachezaji wa Simba tayari washajivunja. Hii mechi ya tarehe 15, sawa, Yanga wamesema wachezi, ila baadhi ya wachezaji wa Yanga wa Simba washajivunja. Hawapo, wanakuambia majeruhi tayari.
Kwani timu sina kikosi kipana,
Kwani mara kwanza walivunjaje? Mara ya kwanza walivunja mechi tarehe 18. Sisi tulikuwa tunajua kila kitu. Wachezaji wengi wa Simba walikuwa hawataki kucheza dabi na Yanga. Na hii hapo wameona Shamalo tayari kajivunja, Kamara tayari. Kuna wengine wanaenda timu ya taifa, akirudi watakwambia wamejivunja.
mechi ipo,
Mechi kama shirikisho atafuata matakwa ya Yanga mechi itakuwepo. Kama shirikisho hajafuata matakwa ya Yanga mechi haiwezi kuwepo.
inasemekana washaanza kupiga hodi
Wapi?
Dar es Salaam Young Africans,
Wamekuja na nakwambia kuna 99%, kila siku naongea, kuna 99% Yanga anaenda kushinda hili swala. Rafiki yangu nakwambia kama sio siku tatu siku nne utasikia kuna watu tayari washajiengua. Hii inaanza kuongea siku tatu siku nne utasikia watu wanajiengua, na wakishajiengua tu dabi ipo. Hii kanayo kichwani, ukisikia wamejiengua dabi ipo. Na utasikia watu ongea tena mitaani tunawataka Yanga.
kelele zitapungua leo tarehe 2
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2. Tukae tusubiri ifike tarehe 5 au tarehe 7. Utapata majibu. Nakwambia leo tarehe 2 mpaka tarehe 7 utapata majibu. Dabi ipo au haipo?
mpaka tarehe 7.
Mpaka tarehe 7 utapata majibu, dabi ipo au haipo?
Kama ameshaanza kuitaka hivi,
Si hatuhitaki, tumekwambia wakifuata matakwa yetu sisi. Wakifuata matakwa yetu sisi. Sisi hata tarehe 14 waseme tu bodi ya ligi wamefuata matakwa yetu, tarehe 15 sisi tunatia timu. Susha leo. Sisi Simba kwetu ni wepesi mno.
hamna haja ya maandalizi
Hakuna maandalizi. Kwani si unaona hiyo hapa? Wao hapo kambini, wachezaji wa Yanga wameona hapo kambini. Wachezaji wa Yanga ndio leo wanakusanyika hapo kambini. Si hatuna pressure. Sisi tuna quality ya wachezaji wa kucheza na timu yoyote ndani ya ligi kuu. Na hakuna yoyote kwenda kutusumbua kwenye ligi. Kwa sababu quality ya wachezaji wetu. Na sisi wachezaji wetu wakifika mechi na Simba hawajivunji. Watu wanaenda saluni kunyoa mitindo
kwa ajili ya mechi,
kwa ajili ya mechi. Wewe angalia mechi za Yanga, utaona mechi za Yanga na Simba, watu wanaenda kunyoa mitindo. Kama bodi ya ligi watafuata matakwa, Simba labda wataenda kuiba kikombe cha kahawa.
labda kikombe cha kahawa
Labda akaiba kikombe cha kahawa. Mimi nilikuwa naongea mapema, nilikwambia shirikisho hawachukui, hii CRDB hawachukui, na huko NBC hawachukui. Mpaka leo wako wapi?
wamebakiza NBC,
NBC hawamo, nisikilize mimi nikwambie.
awamu huku wamo,
NBC hawamo. Hawana kombe NBC.
si ndio wanalipigania hiyo.
Sisi tunachukua mpaka tunaposema sisi wenyewe basi.
Shaga wewe kusema Manara maneno hayo,
Sasa Manara akasema kama sema yuko wapi sasa? Wada Manara akasema yuko wapi? Sisi tupo tunaendelea tuendelee.
Mambo yanaendelea.
Tulia uone. Sisi Simba hatuna pressure nao na wala sisi hatuna ugomvi nao, sisi tunawahitaji. Na ndio maana fainali sisi tulimpiga JKT, tukawa tunamsubiri. Sisi tupo loji. Sisi tulikuwa tupo loji tunamsubiri mai wetu. Mai kakimbia, kashuka kwenye bodaboda. Mai kashuka kwenye bodaboda akakimbia. Tutampata mai wetu.
Tutarajie fainali nzuri ya CRDB Bank Federation Cup.
Fainali mimi imeniuma kwa sababu naona fainali Yanga tunaenda kuchukua kombe, hamna mpinzani. Ila mimi niliwataka fainali ichezwe Simba na Yanga. Kwa sababu gani? Simba hii karibuni mwaka wa 4 huku kwenye CRDB anatukimbia. Sio huu mwaka wa 4 Simba huku kwenye CRDB anatukimbia. Tena anaenda kujivunja makusudi. Alienda alijivunja akamletea balaa Azam. Leo hii kaenda kujivunja anaenda kumletea balaa nani? Singida. Sisi tunawahitaji wao.
Shukrani sana Nassoro, naomba tuishie hapa.
Asante sana.